Kuelekea kwenye game ya Jumatatu baina ya Young Africans dhidi ya Azam FC ikifahamika kama Mzizima Derby katika kiwanja cha Benjamin Mkapa. Nafikiri ni mechi nzuri ya kuitizama kwa sababu mbalimbali, lakini nitakwenda moja kwa moja kuhusiana na hali ya vikosi, tambo ambazo zilivyo na kila timu ikihitaji alama walau kujihakikishia nafasi ya kuweza kuona namna gani ambavyo wanaendelea kutanua wigo wa alama kwenye kinyang'anyiro cha ubingwa msimu huu. Kianza na upande wa mwenyeji kwa maana ya Young Africans, nikitizama zaidi falsafa za mwalimu mpya, mwalimu Miguel Gamondi. Ana bahati kwa maana ya kwamba kwa muda mfupi wachezaji wake wameonekana kumuelewa kwa kile ambacho anakihitaji, lakini faida nambari mbili ni kwamba maingizo ambayo ameyafanya Yanga kwa msimu huu yameonekana moja kwa moja kuwa na impact ama kuwa na matokeo chanya kwenye kikosi cha kwanza. Kouassi Attohoula Yao akiwa ni kinara kwenye upishi wa magoli, akiassist ama akichangia upatikanaji wa magoli matatu, akifunga bao moja. Lakini Pacome Zouzoua, unamtizama Stephane Aziz Ki, unamtizama Maxi NZENGELI kwenye eneo la viungo ambalo wamekuwa na msaada mkubwa kwa Yanga, ili hali inatajwa eneo la ushambuliaji bado kumekuwa na changamoto kubwa. Kimtizama pia mwalimu Yusuf Dabo, hii mechi inakwenda kuwa ni mechi yake ya pili dhidi ya Young Africans. Utakumbuka mechi ya kwanza kwenye ngao ya jamii ambapo Azam waliweza kupoteza kwa idadi ya magoli 2-0. Kipindi cha kwanza alionekana kimbinu kuwa bora kuliko Miguel Gamondi kwa namna ambavyo aliweza kublock kila maeneo ambayo angeweza kutumia kama nafasi kwa Yanga kuweza kutengeneza mashambulizi, lakini kipindi cha pili wachezaji wake waliweza kufanya makosa madogo, Yanga akayatumia na kuweza kufunga magoli mawili. Kwa hiyo kwa walimu wote wawili, kimtizama Miguel kwa upande wa Young Africans, kimtizama mwalimu Yusuf Dabo, tazama zaidi Miguel kama mwalimu ambaye anaingia akiwa na advantage ama faida ya mbinu kuelekea kwenye huo mchezo. Kitu pekee kwa Azam FC ambacho nakitizama yawezekana ikawa ni chachu ya kuweza kutoa ushindani ni haiba na ubora wa mchezaji mmoja mmoja ambao wako nao kuanzia kwenye eneo la kiungo hadi kwenda kwenye eneo la mbele. Kwa nini sijataja eneo la ulinzi? Kwa sababu Azam wamekuwa na ups and down nyingi, eneo ambalo mwalimu pia amekuwa akifanya rotation ya wachezaji wengi. Sababu ya kufanya rotation ya mara kwa mara, yamkini unaweza kuzungumza kwamba mwalimu ana utajiri wa wachezaji wengi, lakini bado kinachotajwa zaidi ni kukosekana kwa muendelezo kwa baadhi ya wachezaji kwenye eneo la ulinzi. Mathalan, unamtizama Daniel Amoah ambaye ni ngumu kukupa muendelezo kwa mechi 3 mpaka 4. Unamtizama Abdallah Khaili, Sebo, Mariku Ndoe pamoja na Edward Charles Manyama. Hapa sijaorodhesha pia wachezaji wa eneo la pembeni ambalo zaidi Sidibe upande wa kushoto ndo anaonekana walau anaelewa ama anaendana na falsafa ya mwalimu Yusuf Dabo. Auheni kwa Azam ni kama watapunguza makosa binafsi kuelekea kwenye mchezo wa Jumatatu dhidi ya Yanga, ambayo inaweza kawafanya pengine wakawa kwenye balance nzuri na shepu ya kuzuia wakiwa hawana mpira. Sina shaka na unyumbulifu wa wachezaji kwenye eneo la kiungo la Azam FC. Sospeter Bajana, mtizama James Kamiko, Faisal mwenyewe, lakini pia unamtizama zaidi ya haya ambaye kwa nyakati za hivi karibuni mwalimu pia amekuwa akimtumia kwenda kwenye eneo la kiungo. Kama unaweza kuwa bora kuhusiana na uchaguzi wa kikosi na matamanio ya mchezaji, bado anaweza akatoa ushindani. Kwenye eneo la juu pia mwalimu anapaswa kuwa makini tactically ama kiufundi zaidi, kwa sababu ana utajiri pia na hazina kubwa ya wachezaji. Kuanzia wakina Prince Dube, zipo taarifa kwamba amerejea kwenye timu. Unamtaja Idrisa Mbombo, Hidi Selemani Nadro, Abdul Suleiman Sop na wachezaji wakina Kipre Junior. Ni wachezaji wenye unyumbulifu mkubwa ambao wanaweza wakaifanya safu yoyote ya ulinzi kuweza kulazimishwa kufanya makosa mengi na kuweza kuwaadhibu. Kwa hiyo ni mechi ambayo nafikiri ukiachilia mbali upinzani wa kila timu, kinachokwenda kuongeza radha ya ushindi kwa timu zote ni namna ambavyo kila mtu anaitizama mechi hii kama ni miongoni mwa mechi ambazo unapaswa kushinda kama kweli unahitaji kuweza kutoa ubingwa. Rejea msimu uliopita, Azam FC mbele ya Yanga aliweza kupoteza takribani alama 4, akifungwa mchezo wa kwanza ambao ulifanyika alifungwa mchezo wa kwanza ambao ulifanyika siku ya Christmas, lakini pia akilazimisha sare ya kufungana magoli 2-2. Azam FC pia anaonekana kuwa mnyonge mbele ya Yanga kwenye mechi za hivi karibuni. Kwa hiyo ni mechi nzuri, ingawa imeweza kubadilishwa muda kutoka siku ya Jumapili kwenda Jumatatu, haiondoi radha na ushindani ambao tunategemea kwenda kuona kwenye siku ya Jumatatu.